Baba, unapojitambulisha mahali mpya, unafikiria kuhusu unachotaka watu wajue kwanza?
Kila wakati mwanangu, maneno ya kwanza ni muhimu, yanaambia ulimwengu wewe ni nani.
Kwa nini basi Allah anaanza sura 113 kwa maneno yale yale, Bismillahirrahmanirrahim?
Kwa sababu kabla hajakuambia la kufanya, alikuambia yeye ni nani. Kati ya majina yake yote, alichagua Rahman na Rahim, mwenye rehema. Rehema ndiyo mlango wa kwanza wa kumjua.
Kwa hivyo rehema ni utangulizi wake?
Ni msingi wake. Kabla ya Qur'ani kushuka, kabla hujazaliwa, Mwenyezi Mungu aliandika juu ya arshi yake, hakika rehema yangu inashinda ghadhabu yangu. Aliumba viumbe vyote kwa rehema,
Hata kabla ya wanadamu?
hata kabla. Wakati roho ya Adamu ilipoingia mwilini mwake kwa mara ya kwanza, alipiga chafya, na maneno ya kwanza aliyoyasikia kutoka kwa Mola wake, Mwenyezi Mungu akurehemu.
Kwa hivyo tangu mwanzo kabisa,
Tangu kabla ya mwanzo. Mtume sallallahu alayhi wasallam alituambia, Allah aliumba sehemu 100 za rehema. Alishusha sehemu moja tu duniani. Kupitia sehemu hiyo moja, rehema zote duniani hutiririka: kukumbatiwa na mama, msamaha wa rafiki, hata ndege anayewatunza watoto wake.
1% tu. Ni hayo tu.
Moja tu, na nyingine 99 imehifadhiwa kwa ajili ya waumini siku ya hukumu. Fikiria hilo, rehema uliyoionja katika maisha haya, kila kukumbatiana, kila wema, ni punje tu, bahari inakusubiri.
Lakini ikiwa yeye ni mwenye rehema sana, kwa nini bado kuna mateso mengi?
Sababu ile ile ya swali, kwa nini njaa ipo katika ulimwengu uliojaa chakula? Si kwa sababu kuna uhaba, bali kwa sababu tunashindwa kushiriki. Tunatakiwa kuwa vioo vya rehema yake. Tunaposhindwa, yeye huhifadhi rehema yake kwa ajili ya siku ambayo haki lazima pia iongee. Je, itakuwa rehema kuwatendea wadhalimu na wanaokandamizwa kwa usawa?
Hapana, hiyo haitakuwa haki.
Rehema yake haibatilishi haki yake, inaikamilisha. Ar-Rahman humimina rehema kwa viumbe vyote, muumini na kafiri, binadamu na mnyama. Ar-Rahim huhifadhi rehema maalum kwa waumini katika maisha haya na yajayo. Na Ar-Rauf, hiyo ndiyo rehema nyororo inayokulinda kabla hata hujajua unaihitaji.
Kama mzazi kumvisha mtoto koti kabla ya baridi.
Hasa, rehema inayokulinda kabla na rehema inayokuponya baada ya hapo. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwahi kumwona mama akimtafuta mtoto wake katikati ya vita. Alipompata, alimshika na kumnyonyesha hapo hapo. Aliwageukia wenzake na kusema, "Je, unafikiri mwanamke huyu angemtupa mtoto wake motoni?" Wakasema hapana. Akasema, Mwenyezi Mungu ana huruma zaidi kwenu kuliko yeye kwa mtoto wake.
Mwenye rehema zaidi kuliko mama.
Yule aliyeumba huruma ya mama, hakika ana huruma zaidi kuliko yeye. Kwa hivyo, popote ulipo sasa hivi, chochote ulichofanya, rehema yake haiko nje ya uwezo wako. Wewe ni kitu na rehema yake inaenea kila kitu. Ya Rahman, tufinike na rehema tunayoweza kuhisi. Ya Rahim, tuwekee kile ambacho bado hatuwezi kufikiria. Ya Rauf, tulinde kutokana na dhoruba ambazo hatuoni zikija. Acha rehema yako itufikie kwa njia ambazo tutaelewa tutakapokutana nawe hatimaye.